Na shirika moja la kijamii katika kaunti ya Laikipia limezindua harakati za utoaji uhamasisho kwa wananchi kuhusu matumizi ya sodo zinazoweza kutumika mara kadhaa badala ya zile zinazotumika mara moja tu na kutupwa. Haya inafuatia hofu kwamba sodo hizo ambazo haziharibiki kwa haraka zimekuwa tisho kwa mazingira. Mradi huo ulipewa jina Binti Mwangaza, ulianzishwa mwaka 2012 na umefaulu kutoa sodo hizo kwa takriban wasichana 5,000 kutoka familia maskini ambazo zimewawezesha kuendelea na masomo yao. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la wanawake Women Environmental, kila mwanamke kwa wastani hutumia sodo 11,000 katika maisha yake, hatua inayosababisha mrundiko wa mamilioni ya tani za sodo hizo ambazo ni tishio kubwa kwa mazingira.
Juu ya hao wasichana wenye hawawezi kujikimu kupata hizo pads. Wengine wanapitia challenges, maybe huko shags hakuna pesa.
Tunashukuru kwa wawekezaji na partners wenye wanatusaidia kufacilitate hii mambo yote ya kushona pads na kuzipeleka mpaka kwa watoto wa shule.